Haya, kwa mara nyingine tena dalali wako Hakwea Hakwea kutoka Dar es Salaam Mbagala Maji Matitu, Mbagala Maji Matitu. Kituo kinachofuata kuna kituo kinaitwa Mzambarauni. Ukishafika Mzambarauni kuja kwenye nyumba ni mwendo kama wa dakika zisizopungua dakika 7, dakika 5 kutembea kwa miguu, au ni mita chache tu sana. Hii nyumba ndipo inapopatikana. Hii nyumba bana itakuwa milioni 80 pesa za Tanzania. Nyumba ambayo yenye vyumba vinne, dining room, sitting room, nyumba ambayo ni kali kabisa. Nyumba ina muonekano mzuri. Nyumba ya kisasa kabisa, nyumba ina security ya umeme. Nyumba na security ya umeme mda wangu. Njoo angalie mjengo hapa, njoo kague mjengo hapa. Ipo sokoni bana, inauzwa hiyo. Nyumba inauzwa, dalali wako Hakwea amekuletea kazi mpya. Za size. Shamo. Kama inavyoonekana muonekano wapo. Bei ya nyumba bana itakuwa shilingi milioni 80. Milioni 85 pesa za Kitanzania. Milioni 85 pesa za Kitanzania. Njoo kague nyumba, mazungumzo yapo. Usichoke kuja kuangalia nyumba. Yaani usione uvivu kuja kukagua nyumba. Ni bonge la jumba, bonge la jumba, jumba liko poa kabisa. Ameanza milioni 85 lakini mazungumzo yapo. Niko ndani ya nje ya fence. Zeni baadaye tunarudi ndani kwa hizo size jamani. Poa hapo. Dalali wako Hakwea Hakwea nakuja na vitu vipya, nakujia na mambo mapya. Nyumba iko poa kabisa, ni mazingira ya nje, anazunguka kwenye fence. Milioni 85, njoo kague nyumba, mazungumzo yapo. Milioni 85, mazungumzo yapo. Dokumenti zinazotumika ni dokumenti za afisa mtendaji kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Nyumba ina security ya umeme, nyumba ina kisima cha maji. Tumeshaangalia nje, basi zani naomba twende ndani ukapate kuona mazingira jinsi yalivyo. Kutoka kituoni kuja kwenye nyumba ni dakika chache sana, wala si mbali. Yes, dalali wako Hakwea Hakwea YouTube, TikTok DALALI HAKWEA, Instagram DALALI HAKWEA. Hakuna mtu mwingine DALALI HAKWEA katika mitandao ya kijamii, niko peke yangu tu. Kikutana na mtu mwingine tapeli. 0713966296, 0787966296. Mazingira kama yanavyoonekana mdau wangu, nyumba ya kisasa, nyumba kali, nyumba yenye muonekano mzuri. Nyumba imenyoka hiyo. Mwenyewe ana shida na pesa, mwenyewe ana shida na hela. Ana shida na hela sana, ni mwenyewe mhusika. Hiyo hapo hiyo. Twende ndani sasa ukapate kuona. Tumeshaingia ndani hapa, mazingira ndani yako hivi. Unaweza kupaki gari zikaenda huku kama gari zisizopungua gari tatu. Alafu kukapaki gari nne, kwa ni uwezo wako mwenyewe unamiliki gari ngapi. Nyumba yenyewe hii hapa, nyumba kali kabisa, ni nyumba yenye muonekano mzuri. Tuzunguke ndani tukiwa tuko ndani ya fence, kisha tutaingia ndani. Tumeshazunguka nje, baadaye tunaingia ndani. Haya ndo mazingira yetu kama yanavyoonekana. Nimeingilia getini pale, nyumba ndo hii hapa hii. Yeah. Kama unavyoonekana, dalali wako Hakwea Hakwea TikTok, Instagram DALALI HAKWEA HAKWEA, YouTube DALALI HAKWEA HAKWEA. Tunazunguka nje ambao ni ndani ya fence, kisha baadaye tunaingia ndani. Nyumba hii hapa, nyumba kali kabisa, ni mdau wangu. Njoo na fundi wako, hichi ni choo cha nje. Njoo kague nyumba, njoo na injinia yako. Nyumba ina kisima cha maji, ina security za nyaya za umeme. Mazingira hapo hivi. Hii hapa ni store na jiko la nje. Ipo hivi mazingira yote. Mdau na angalia nyumba vizuri kwa makini, hiyo dalali wako Hakwea Hakwea. Hakwea Hakwea TikTok, Hakwea Hakwea Instagram, Hakwea Hakwea YouTube. Yeah, ukiingia kwa lazima ukutane na huyo mtu huyo. Dalali makini, dalali mwaminifu. Yeah, uliza alofanya biashara na mimi kwamba nipoje. Twende ndani moja kwa moja ukapate kuona mazingira ya ndani.
Hapa ni jikoni. Hili ni jiko letu la ndani. Jiko liko kama hivi, jiko kubwa kabisa. Ni wewe tu kuja kufunga makabati. Eza ya chini ukafunga madrodo huku, mambo mengine yakaendelea, na uko juu ukataka kufunga makabati, kazi ni kwako. Nikipitia hapa naelekea hapa ni dining, nimekutana na dining hapa nilipopita. Nimekuja mida kidogo kinaona jua limeshanitupa mkono, lakini si mbaya. Nikija hapa, hapa ni dining kubwa tu. Ni sitting room, sitting room kubwa kabisa. Dada, unaweza kanishata? Hizi ni hapa ni dining. Hapa ni sitting room kama panavyoonekana. Sitting room hapa, kule ni dining. Subiri, nimetoka hapo, sipo, kuna kazi nafanya. Mazingira yetu ndani kama yanavyoonekana. Yes, nipo humu. Nyumba moja kali kabisa, imeanziwa shilingi milioni 85. Ila mazungumzo yapo. Njoo angalia nyumba, njoo kague nyumba, tufanye biashara. Unakutana na mwenyewe, mnazungumza biashara. Ya, nataka nipite huku dadangu. Mazingira hapo hivi. Panapitika hapa. Nyumba inapatikana jijini Dar es Salaam. Mazingira hapo hivyo. Nyumba kubwa kabisa, ni amazing, bonge la jumba mda wangu. Da! Bana, kuna watu wanaishi bana. Wewe unaleta milioni 85 zako hapa, unachukua mjengo, watu wanaondoka kama walivyo. Nyumba iko poa kabisa mdau wangu. Nyumba iko hivi rafiki yangu. Njoo angalie nyumba. Nyumba kali kabisa. Nyumba iko vizuri. Nyumba iko poa. Bana, nitashindwa kuingia vyumbani, lakini hii nyumba ina vyumba 1, 2, 3, 4. Hivi kuni vyoo. Ina vyumba vinne, 1, 2, 3, 4. Vyumba visizopungua kama vitano hivi. Nyumba iko hivi, mazingira mazuri kabisa, ni nyumba iko poa. Mdau wangu. Hii nyumba itakuwa milioni 85, mazungumzo yapo. Nyumba haiko mbali na kituo. Nyumba iko jirani sana, ni na kituo cha daladala. Yes, naomba wadau wangu, hii video ni ndefu, ina dakika takribani 8 natafuta. Niwatakieni jioni njema. Nawapenda sana, one love. Mungu awabariki sana kwa kunifuatilia. Dalali wenu Hakwea Hakwea. Naomba tukutane siku nyingine na wakati mwingine. Yes, bye bye.